Manara sio Yanga. Angekuwa Yanga hivi vitu vyote angekuwa navyo.
Maana una kadi mpaka hapo.
Kaja kupata kadi ile kama alivyopata Mzee Mpili.
Ah.
Mzee Mpili mpaka anakuwa na mvi ana kadi moja na hii ya pili alikuwa amepata.
Ah.
Yaani kajiunga na Yanga ukubwani kwenye mvi. Sasa unamshangaa huyu Yanga toka kwa kipindi hicho haimuumi.
Mzee Mpili kumbe kadi ya wanachama ni juzi tu.
Eh? Ni juzi tu.
Baada ya kupiga kelele mbili tatu zile za kupeleka waandishi wa habari kambini akawaka
Ndio nakwambia, ndio kadi yake alipopata. Ndio kadi yake ndio alivyoipata. Kipindi cha Msola.
na umemfahamu juzi tu hapo.
Kipindi cha Msola mimi namfahamu juzi. Juzi tunamfahamu Mzee Mpili.
Sasa anavyozungumza vile na ule ni mzee anaonekana ni makamu kuliko wewe, kuhusu wewe.
Ndio namwangalia.
Anakutisha na nini?
Mimi hawezi kunitisha, ndio maana nikamwambia wewe huwezi kunitisha mimi katika mambo hayo, si mimi nitakuua, nitakuroga nini. Sawa? Mimi nikukupa mwenendo mmoja wa kurujuani. Sawa? Muongozo ambao mimi nataka kwenda kwa maisha wangu wale maalum, manake hizo sura hizo hazisomwi na mtu ovyo ovyo. Takiwa mtu ambaye unamjua katulia na anaweza kuifanya hiyo kazi.
Kijiwe kila siku ya Jumatano kuanzia saa 1 kamili usiku ndani ya TV3.